Ninayo furaha siku ya leo kuzungumza na maisha yako, kuzungumza na moyo wako katika msimu mpya ambao Bwana anatupeleka kwenda hatua nyingine, kwa sababu kila wakati Mungu anapozungumza na kila wakati tunapoingia kwenye msimu mpya, kuna neno ambalo Mungu huwa analizungumza na maisha yetu. Nitazungumza na wewe leo kwa habari ya majira na nyakati. Tutaangalia kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Mhubiri hapa anaeleza kwa habari ya nyakati na majira. Kila ambacho kinatokea kwenye maisha yako kinatokea sambamba na nyakati na wakati na majira ambayo Mungu ameyaleta kwenye maisha yako. Majira ambayo ulionayo saa hii yanaashiria kitu cha kiroho katika maisha yako. Yanaashiria kitu ambacho Mungu anataka kukifanya kwenye maisha yako. Katika dunia hii tunapoishi, vitu havitokei tu kama vinavyotokea. Kabla ya chochote kutokea, kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho ili kiweze kutokea kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo yako mambo yanaweza yakawa ni mazuri au yakawa ni mabaya, kuanzia kwenye ulimwengu wa roho Mungu akayaruhusu yatokee, na yatakapotokea hiyo itakuwa ni nafasi ya kusonga mbele. Anasema uko wakati wa kuzaliwa na uko wakati wa kufa, uko wakati wa kucheka na uko wakati wa kulia. Kwa hiyo kila jambo linatokea kwa makusudi yake sambamba na neno la Bwana lililoachiliwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiona mazingira yoyote unayopitia, yamkini hali ngumu inayokuhangaisha saa hii, yamkini unapambana na magonjwa ya kutisha kwenye maisha yako, yamkini vita ya kibiashara imekuwa ni kubwa, yamkini uchumi wako unaporomoka, kila unachojaribu kinashindikana. Lazima uelewe, Biblia inasema ya kwamba uko wakati wa kutupa mawe na uko wakati wa kukusanya mawe, uko wakati wa kuomboleza na uko wakati wa kufurahi. Kwa hiyo kila kinachotokea kina makusudi ya kimungu kwenye maisha yako. Ili uweze kuitwa mshindi ni lazima upigane vita. Ili uweze kuwa shujaa ni lazima uwashinde maadui. Hakuna shujaa pasipo maadui. Hakuna ushindi pasipo mapambano. Hakuna utukufu bila gharama yoyote. Lazima iwepo gharama utakayoitoa ili utukufu wa Bwana uwe kwenye maisha yako. Kwa hiyo kila unachokiona kimetokea mbali. Unaweza ukaona neema ya Mungu kwenye maisha ya mtu, lakini iko historia ambayo huyo mtu alipitia na kuna mambo magumu ambayo alipitia. Ukisoma Biblia yako utagundua ya kwamba walikuwepo watu watatu, walikuwa wanaitwa Meshach, Shadrach na Abednego. Hawa ni watu ambao walikuwa wamebeba neema ya Bwana kwenye maisha yao, walikuwa wamebeba utukufu wa Mungu kwenye maisha yao. Ilifika wakati mfalme akatoa amri akasema, wapelekeni kwenye tanuru ya moto wateketee huko. Walienda kwenye tanuru kwa sababu jina la Bwana lilikuwa ndani yao. Walikuwa tayari kufa, walikuwa tayari kuumia kwa sababu ya Mungu wanaye mtumikia. Lazima ujue Mungu unayemtumikia anataka nini kwenye maisha yako. Mungu unayemtumikia anataka sifa na utukufu zimrudie yeye. Ingelikuwa Meshach, Shadrach na Abednego wasingeingia kwenye tanuru ya moto, yamkini Nebukadreza asingemjua Mungu, yamkini Nebukadreza angeendelea kuabudu miungu. Lakini ni Meshach, Shadrach na Abednego waliomfanya mfalme Nebukadreza aweze kukombolewa na Mungu. Hata siku hii ya leo, yamkini unapitia mazingira magumu kwenye maisha yako, lakini hayo mazingira ulionayo, hiyo vita ulionayo, kuna watu ambao wanaenda kukombolewa. Watu wengine wanategemea ushindwe, ila Bwana anapokutazama anategemea ushindi uje kwenye maisha yako. Kwa nini? Kila jambo na wakati wake. Ukiona unateseka, jua uko wakati neema ya Bwana itakuja kwenye maisha yako. Ukiona umedhoofika, jua wakati wa Bwana unakuja, utapokea nguvu, na Biblia inasema utapaa juu, utapewa mbao, utakuwa na nguvu kama tai, utaweza Kusonga mbele. Kwa hiyo kila kinachotokea kina makusudi ya kimungu kwenye maisha yako. Uwe tayari kupokea kile Mungu anachokizungumza. Uwe tayari kupokea kile Mungu anachokileta kwenye maisha yako. Uwe tayari kupokea kile Mungu alichokiandika kwa ajili yako. Ili uweze kuwa mshindi, lazima uelewe Mungu anataka nini kwenye maisha yako, sio wewe unataka nini kwenye maisha yako. Lazima utambue ya kwamba Mungu anataka nini kwenye maisha yako ili uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa nini watu wanashindwa kwenda hatua nyingine? Ni kwa sababu wao wanataka kuwa mahali walipo na hawataki Bwana wapeleke mahali ambapo ni sahihi. Unaweza ukawa na amani sahihi, yamkini hiyo sio sehemu sahihi kwa ajili yako. Unaweza ukawa na furaha sahihi, yamkini hiyo sio sehemu sahihi kwa ajili yako. Lakini unapomruhusu Mungu aje kwenye maisha yako, kuna mambo magumu unaweza ukayapitia, na baada ya hayo mambo magumu utaona nafasi sahihi kwa ajili ya maisha yako inakuja. Lazima ujue kusoma alama za nyakati kwenye maisha yako. Kuna wakati Mungu anaruhusu magumu mabaya yatupate, lakini katika hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Na Biblia inasema yeye akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume nasi? Biblia inasema ya kwamba hakuna kitakachoweza kututenganisha, wala njaa haitatutenga, wala mauti haitatutenga, wala mabaya hayatatutenga. Hakuna kitu chochote, hata vita haitatutenga na upendo wa Kristo. Kwa nini? Tunaenenda kwa majira na nyakati ambazo ameziachia kwenye maisha yetu. Ukijua kuelewa nyakati ambazo Mungu amezileta kwenye maisha yako, utakuwa na maisha ya ushindi kila wakati. Lakini ukishindwa kusoma alama za nyakati zinazotokea, utaanza kulalamika tu kama Habakuki alivyokuwa analalamika. Habakuki alijua anaomba, lakini yale yalikuwa ni malalamiko. Lazima ujue kusoma alama za nyakati kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo yanatokea, lazima uelewe kwa nini haya mambo yamenipata mimi, kwa nini haya mambo yamenisibu mimi. Liko kusudi la kimungu kwenye maisha yako. Ilifikia wakati ilikuwa Daudi alilazimika akapigana na Goliati. Na Daudi kupigana na Goliati, wana wa Israeli walipokea ushindi. Kwa nini? Kila jambo na wakati wake. Biblia inasema inuka uangaze, kwa sababu nuru imekuja juu yako. Huu ni wakati wa kuinuka na kuangaza kwenye maisha yako. Acha kusema maneno ya kwamba wamesema nimeshindwa. Sikiliza nikwambie, maneno ya watu sio maneno ya Mungu kwenye maisha yako. Yako maneno ya watu na liko neno la kimungu linalokuja kwenye maisha yako. Huu ni wakati wako wa kuinuka na kuangaza. Huu ni wakati wako wa kusimama na kusonga mbele. Musa anawaambia wana wa Israeli, wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Kuna wakati waliwaona wa Misri, ila kuna wakati ulikuja hawakuwaona tena wa Misri. Hata kwenye maisha yako, mateso ulionayo saa hii unayaona, lakini kuna wakati unakuja hautayaona hayo mateso kwenye maisha yako. Kwa nini? Tunaishi kwa nyakati na majira. Ziko nyakati ambazo ni lazima tupite kwenye tanuru, na tukipita kwenye tanuru kuna wakati unakuja tutang'ara kama dhahabu. Huu ni wakati wako kung'aa kama dhahabu, na huu ni wakati wako wa kuinuka ili uweze kuangaza. Usiangalie mazingira yanayokuzunguka. Amini lile neno ambalo Mungu amelizungumza ndani yako, na neema ya Jehova itakuwa kwenye maisha yako, na maisha yako hayatabakia kama yalivyokuwa. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Shalom.